Ladies and gentlemen, mimi ni Tesari Baba Oji, ni Beyond TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Beyond TV, naomba usisahau kusubscribe na kucomment, utakuwa umefanya jambo la kiungwana sana. Monster Camera. Na leo pia niko na nyota wa muziki anayejulikana kwa jina la Madam Teddy. Niko naye hapa na piga naye story moja mbili tatu. Naomba ungana nami mwanzo hadi mwisho ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa msanii wetu nyota wa muziki wa hapa kambini Nyarugusu. Hoi, mambo vipi?
Poa.
Harakati zinasemaje?
Ziko poa.
Teddy kama Teddy, kwa nini imekuwa Teddy?
Teddy jina langu tu.
Imekaaje hiyo?
Ah, imekaa.
Hivi Teddy, ni wasanii wa aina gani ambao unafanya nao kazi kwa sababu umeshachukua pesa yao?
Msanii yoyote yule ambaye anajua kazi ndio nafanya naye.
Na wewe unafanya naye kazi.
Ndio.
Haijalishi kwa sababu nimeshachukua hela zake ndio maana nimefanya naye kazi.
Hamna. Mimi naangalia msanii yule anajielewa na anajua kazi ndio nafanya naye kazi.
Hivi ni ngoma za msanii gani ambaye unapenda kuzisikiza mara kwa mara?
Wote tu nasikia kwa sababu siwezi nikadharau kazi ya mtu pindi amesha, unajua mtu kwenda studio na kutoa kazi yake ina maana hiyo kazi kwanza ameikubali mwenyewe. Kwa hiyo siwezi nikadharau kazi ya mwenzangu. Zozote zile tu nazisikia. Msanii yoyote yule ambaye anatokea kambini akiimba mimi nasikia fresh.
Hivi umeshawahi kuwaza kuachana na kazi ya muziki na kufanya kazi nyingine?
Hamna. Sijawaza hivyo, bado nipo kwenye kazi yangu ya muziki ndo ambayo mimi waga naipendelea sana.
Yeah, basi poa, safi sana. Pia kuna jambo lingine ambalo kama vile sielewelewi hivi, lakini kwa sababu kuna kundi fulani ambalo linajulikana kwa jina la Wala Bange. Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo katikati?
Kama kipi?
Kwa sababu kila mara tunakuona nao nini, kila sehemu unakokwenda, ukiwa wapi, mpirani kule, pia hata maomboi wanawasili.
Ni wana tu tumezoeana.
Yaje, labda kuna project nini ngoma ambayo mnaiandaa nao nini?
Hamna, ni marafiki tu.
Marafiki, mbona ni wa kiume? Marafiki wa kiume na wa kike vinaingilianaje hivyo vitu?
Waga vipo tu, yani tuseme tu mkiendana kiali na vinginevyo inawezekana.
Hivi kwenye store yako ya muziki kuna ngoma ngapi ambazo hazipo kwenye EP, hazipo kwenye album, ni ngapi? Na huna habari nazo?
Naweza nikasema ni tatu.
Tatu ndo ambazo huna habari nazo, si ndio hivyo?
Na habari nazo sema tu hazijakaa kivile, hazijatengenezwa.
Ya, pia kuna story ambayo ina trend sana kwamba wewe kuna baadhi ya mabinti pale ambao unakaa nao nini kama vile kama unawalea hivi nini, au sio? Hilo swala ina
Kuwalea hamna, sio kuwalea, sema tu si ni marafiki na tumezoeana. Kuna muda wanakujaga huko tunapiga story afu wanaenda. Ndio.
alafu wanaenda eh? Hivi safari yako ya Mwanza ilikuwaje nini, misukosuko njiani nini, kitu kama hicho nini?
Hamna, nitembea vizuri.
Tembea vizuri nini, Mungu akakusaidia ukafika salama. Na ni kitu gani ambacho unaenda kukifuatia sana kwenye safari yako ya Mwanza?
Mwanzo tu ni mambo ya familia ndo waga nayafuatia kule sana tena sana. Yeah. Kwa sababu si unajua familia ipo hapa, ipo mbeleni huko. Sasa kuna baadhi ya vitu waga naenda vifanya afu tena narudia.
Ya basi poa. Pia kwenye ngoma ya Nyago pamoja na Dickson Real, pia ni kama vile nimekuona hivi nini, kama kuna shoti fulani hivi ambao nikaona kama vile mtu kama vile Madam Teddy hivi, sikuelewa mazingira ilikuwa imekaaje. Alikuwa ni wewe kweli yule au mwingine ambaye nimekufananisha labda?
Ndiyo alikuwa mimi Teddy.
Imekaaje tena? Wewe umeshakuwa tena video vixen tena, umeachana na kazi ya muziki. Haoni kama vile kwenye upande wako kuona kama vile kitu kama vile kitakushusha brand hivi, Madam Teddy tena ameonekana tena kwenye video vixen au muziki umemshinda au vipi?
Na hapo watu ndo waga waelewi. Unajua kuna mtu mwingine tuseme tu waga vinaendana na nyota ya. Kuna mtu anakuja anakwambia mimi nataka, si unaona hata wasanii wakubwa ambao wanatuzidi, unakuta hata kwenye video fulani anaonekana sura tu na hajaimba. Hiyo inawezekana kwa sababu waga ni yule mtu, yani kile kitu anataka nini, hapush kile kitu. Nyota blaza ni kimoja kitu cha ajabu sana. Kwa nini mbona wasanii wengi amenichagua mimi Teddy na baadhi ya watu wangu? Yani pale tuseme tulikuwa Teddy team nzima, hii ilikuwa imeenea pale.
Ya pia basi poa, safi sana. Pia kwenye ngoma la Nyago featuring Diki ni ngoma ambalo baada ya masaa matatu unajua lilifikia kwenye watu 1605 na watu ambao wametia maoni yao pale ni watu 500 na watu ambao wameipenda Najua kama ni watu 100 hivi nahisi hicho. Sasa wewe kwako imekaaje kufuatana na upepo wa ngoma hilo nini la ngoma la Mimi ni Mpembe? Wewe hujakaa kama vile nimekutia kwenye attention fulani hivi nini, kama kuna kitu fulani ambacho umejisikia kusema kwamba mbona ngoma mbona iko hivi imekimbiza sana, mapokezi yake ni mazuri sana mtandaoni mjini YouTube pale.
Ngoma yenyewe kwanza ni kali, idea ni kali na imekaa tu vizuri kwa na Tolo, unajua Tolo ni director mkubwa sana na uwezo mkubwa na anajua kazi. Kwa naweza nikasema lazima itembee. Na unajua sisi kabila yetu waga hatuangushani kivile, kwa ndo naweza nikasema ni lazima itembee.
Ndio, basi poa. Sasa mbona kama vile umepoa sana nini, hausikiki hata kidogo, na wakati ulikuwa vizuri sana, upepo wako ulikuwa ni mkali sana. Kwa sasa imekaaje Madam Teddy?
Kweli mimi huwa sisikiki kwa sababu management ilikuwa inasumbua, ila sasa hivi ndo naingia tena kazini kwa sababu majuzi kutu hapa ndo nilishuti ngoma yangu Sistuki, ila leo tena ndo namalizia shooting.
Yeah, basi poa, kwa tutegemee katika siku hizi mbili tatu hivi utaachia ngoma kali. Hivi ni msanii gani ambaye hata akikupea kiasi cha hela huwezi ukafanya naye kazi? Unasema huyu yani siwezi kabisa, hata atoe shilingi ngapi usiwezi nikafanya naye kazi.
Mimi naweza nikafanya kwa sababu unajua mtu kukujia na kukwambia Teddy nataka nifanye nawe kazi, na maana cha kwanza amekukubali na amekubali kazi zako ambazo unafanya, ndio maana amekuja akaniambia Teddy kama hiyo. Kwa mimi siwezi nikakataa kwa sababu na mimi nilianzia hapo hapo hivyo. Kwa siwezi nikadharau mtu au siwezi.
Yeah, boss, basi poa, safi sana. Hivi ni kazi gani ambayo ulishawahi kuifanya alafu kila ukikumbuka inakufanya kuwa stronger sana, imara sana?
Kuna kazi yangu moja ya binadamu. Hiyo.
Damu ndio inakufanya kuwa imara sana.
Ndio.
Ilikuwaje kwa kipindi ambacho unaifanya hiyo kazi, project yake ilikuwa ni aje? Kila ukikumbuka nini kama vile unasema kia Mungu sitokuja kukata tamaa.
Kwa sababu wengi wanasemaga Teddy ametoboa kwenye ile ngoma ya nani, ndo ya nani, ya mimi na Follow. Hamna, sio hivyo. Ule ni kama tu upepo ndo naweza nikasema, ila mimi mwenyewe ndo naelewa nilisikika mpaka kila mtu anisikie na ajue Teddy ni mtu aina gani. Najua nilipoanzia. Kwa naweza nikasema kazi ya binadamu mimi cha kwanza ule ni kama ujumbe, ni vitu ambavyo nilikuwa navyo moyoni nikawa nimevitoa. Sasa ile ngoma mimi naipendaga sana kuzidi kazi zangu zote ambazo mimi nazifanya.
Hivi huko mjini YouTube au kwenye mitandao mingine ushawahi kukutana na mtu ambaye akakujia juu juu na kucomment maneno fulani hivi ambayo ilikuuma moyo sana nini na hukumjibu?
Wapo wengi tu na ambao nawajua na wengine ambao nisiowajua. Kwa hiyo mimi siwezi mtu hata comment mimi siwezi nikamjibu, ila kwa baadhi ya watu wangu ambao waga wanajibu mimi siwezi nikajibu mtu hata nitusi. Wana comment matusi mengi tu, ila mimi sijaligi. Mimi ni mti wenye matunda, wala siogopi kupigwa mawe.
Hivi ni comment gani ambayo ushawahi kukutana nayo yani ilikukata vibaya sana ukasema huyu sema ndio hivyo tu, acha tu ni heshima fulani ambayo yani tuseme kitu fulani ambacho kilikuingia kuna kwamba huyu acha tu niache tu nini?
Comment zipo nyingi tu, zingine hata nimeshasahau kwa sababu waga siviwekei moyoni mwangu.
Kama comment gani ambayo ilikukata sana?
Kuna comment ambayo sijui, kuna nyimbo yangu sijui nani na enjoy, kuna comment pale, kuna baadhi ya watu walicomment kwa sababu tena nilikuwa na watu wangu kwenye nani ile pale, eti sijui hao ndo wanaikalia ndo maana sijui wana magonjwa sijui na nini. Yaani kuna vitu vingine mtu akiongea unasikia taro, lakini tu unakaushia tu, huwezi ukajibu mtu. Ukijibu mtu blaza unampandisha brand. Nikawa nimekaushia zangu. Pia kuna baadhi ya ndugu zangu pale walitaka kupanic, nikawaambia tulieni. Na kuna interview moja hivi, kuna mdada mmoja hivi sijui anaitwa kama Loveness kama nani, ni Vixen. Naye ndo alitaka kunijia hivyo, lakini sikumjibu. Mimi siwezi nikajibu, mimi waga sijibu. Mimi napotezea, ila kuna baadhi ya watu ndo wanakujaga kujibu sasa.
Ya, basi poa, safi sana. Hivi mimi najua kwamba kazi ya muziki ina changamoto nyingi sana nini kwenye kurekodi, shooting video, mnakuwa mnapita changamoto sana. Hivi ni director gani ambao ukikutana naye wago unahisi hapa kuna muziki kweli? Sema ndio hivyo unafanya tu sababu ni kufanya.
Director Tolo yupo, Pelva yupo na Spy ndo ambao mimi nawakubali.
Sio kwa kubali director ambaye wago unafanya ukiingia naye location waga anakupea, yani anakupatia changamoto nyingi sana.
Kunipa changamoto.
Ndio.
Changamoto hazikosagi na hakuna kazi ambayo utafanya bila changamoto.
Kama director gani ambaye uwaga, yani uwaga unasema huyu yani huyu amezidi sasa. Yani imeshakuwa too much.
Hamna. Uwaga ni zile za kawaida tu, ila sio sana kivile.
Yeah, basi Paul, tuambie kwamba ngoma yako tutegemee siku hizi mbili tatu utakwenda kuachia ngoma kali sana. Si ndio hivyo? Ni EP au ni ngoma ambayo ni single single?
Yaani ni single single sana kivile.
Single single. Imekuja na ujumbe gani kwa mashabiki zako?
Ujumbe huo watausikia, ila tu naweza nikasema ujumbe zaidi sana ni sistuki, ila najua nikiposti watakavyosikia ujumbe mwingi upo kwenye ile ngoma ndani.
Yeah, hivi ukiingia studio ni kinywaji gani ambacho waga unapendelea sana kukitumia?
Blaza, mimi nisikudanganye. Mimi nikiamuaga kichwa changu nikiemelee vizuri waga na kiemelea. Kwa sababu gani? Mimi kwanza kitu ambacho mimi unasikia watu wanasema Teddy analea sijui na nini. Mimi kweli napenda kunywa na siwezi afu nikiingia location siwezi nikaingia kichwa kipo wazi. Lazima nikiemelee vizuri, ndio hapo ndo nafanya kazi vizuri. Kwa watu wengine ndo waga wale, mbona wasanii wengi wanalewa sijui akina Mondi wakiingia kazini. Mimi utonikuta barabarani mimi Teddy nalewa naenda natembea sijui wapi, hamna. Mimi sina uwezo wa kukaa na mamilioni, lakini baadhi ya tule tuela pia nato nagusa, ila naweza nikasema hata nikiwa nyumbani nikijisikia leo ndani mwangu na kazi zangu pale, tunakaa na ndugu zangu tunashusha moja moja, ndo kama hivyo. Hata nikiingia studio lazima nipate mbili au tatu pale, afu ndo
Yeah, poa, safi sana. Hivi ni mavazi yako ikizidi shilingi ngapi hauwezi kuchukua yani hauwezi, yani hapo unasema hii so pigo zangu hizo.
Mimi kama hizi nguo sijui hizi za Warundi hizi sijui wanaitaga machinga njoo, ami sijazizoea sana kivile.
Hujazoea sana kivile. Si ndio hivyo? Hivi ilikuwa ni mara ya mwisho ilikuwa ni siku gani wewe kuna nini kuingia Facebook nini kuchati?
Mimi kila siku naingia kwa sababu kila siku mimi waga nipo on. Kila saa, kila dakika mimi naingia Facebook.
Yeah, basi poa, pia ongea neno moja kwa mashabiki zako ambao wanatazama Beyond TV na kuambia kwamba wakae mkao wa kula kwamba siku sio nyingi unakwenda kuachia kitu kikali sana. Pia naomba uwazirishie kitu kama na hicho, waelewe kweli ni kitu gani ambacho kinaendelea upande wako.
Okay, poa. Mimi naweza nikasema kwanza asante kwa sababu sisi wote bado wazima na uzima wetu ndo utasababisha hapo mbeleni mambo yawe sawa. Kwa naweza nikasema samahani, kipindi cha nyuma nilikuwa nipo kimya, nilikuwa sina management, na mpaka hivi naweza nikasema tu mimi mwenyewe kwenye hela zangu ambazo mimi nazijua ndo nazifanyia kazi yangu. Kwa naweza nikasema mtanisamea sana tena sana. Mashabiki zangu najua wengi walikuwa wanatamani tunataka tuone kazi ya madam, madam. Ila sasa hivi leo ndo namaliza shooting. Leo jioni naingia location namaliza. Baada ya Ijumaa naachia kazi yangu Teddy kama Teddy.
Lakini pia umeshapata management, si ndio hivyo?
Hamna.
Hujapata management. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anayetaka kuwekeza hela zake kupitia Madam Teddy, muziki wake, ngoma anazozifanya, pia karibu sana afanye kazi na wewe, si ndio hivyo?
Karibu ndio.
Yeah, basi poa. Pia wewe management ambaye unayetusikiliza hapa, pia Madam Teddy anasema yupo tayari kama kuna kiasi chochote kile ambacho unataka kufanya naye kazi au kuwekeza pesa zako kwenye mziki wako, anasema karibu sana. Pia asante sana kwa kushiriki Madam Teddy.
Okay.
Yeah, basi poa, ndugu mtazamaji wa Beyond TV, ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho, na mimi ni Tesare Baba Rochi, behind camera Monster. Pia naomba uweze kusubscribe na kucomment, utakuwa umefanya jambo la kiungwana sana. Isewura.